Mwigizaji Rose Ndauka ambaye kwa hivi sasa pia amekuwa akifanya muziki wa Bongo Flava azichomolea nje tuzo ambazo zinaandaliwa na bodi ya filamu. Hii ni kwa mara ya kwanza imefanyika Tanzania baada ya kumuona msanii kuweza kukataa ama kujitoa kwenye tuzo ambazo yeye pia amechaguliwa kushiriki. Rose amepost kwenye Instagram kwa kuandika kwamba nimekuwa kwenye tasnia ya filamu zaidi ya miaka 14 sasa, nikiwa namiliki tuzo mbili kubwa kama msanii bora wa kike 2011 ZIFF, lakini pia mwaka 2013 MinZIFF. Kipindi hicho nilikuwa nastahili kuchukua tuzo hizo kwa sababu nilikuwa wa moto na nipo katika kiwango changu bora kabisa. Kulingana na hilo, kwa sasa najiona kabisa kisanaa nimefika kwenye nafasi sasa ya kuachia wengine, hasa chipukizi waliofanya vizuri katika kipindi hiki cha miaka mitatu nyuma mpaka sasa. Kuniweka katika kipengele cha kushindania msanii bora wa kike na msanii damu changa wanaofanya vizuri, tena kwa kuchanganya na wanaoonekana mwaka mzima na sisi wenye filamu ya lisali moja mpaka masaa mawili, kiukweli haiko sawa. Hivyo basi, naomba kuchukua nafasi hii kushukuru bodi ya filamu kwa kuona nafaa kushindania katika kipengele hicho na kuniweka, lakini binafsi naomba kubwaga manyanga na kujiondoa katika tuzo hizi ili kutoa nafasi kwa wale waliofanya vizuri na wanaostahili kupata heshima hiyo, kulingana na kwamba mimi ukiangalia hakuna kazi niliyoifanya ikawafikia Watanzania kipindi hiki cha miaka miwili. Tukutane kwenye chaneli yangu ya YouTube kuanzia Januari mosi ili kuona Kione, tujiandae na tuzo mwaka unaofuata. Shukrani sana. Ukitazama kwenye kipengele ambacho alikuwa amewekwa kwenye kipengele cha Best Actress Audience Choice, yani mwigizaji bora wa kike, chaguo la watazamaji. Na hapa alipitia kupitia Ndauka Kione, yani filamu yake ya Kione. Hatujajua wao bodi watazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho Rose Ndauka amekiposti ama ameshare cha kujiondoa kwenye hizo tuzo. Haitamletea shida yoyote mbeleni, labda kumpuuza au kumwacha kwa sababu ya kuona ya kuwa labda hakuheshimu hizi tuzo. Na kama unahisi pia Rose yuko sahihi, usiache kudropisha comment yako hapo chini. Sisi tunaendelea kuwafuatilia uongozi ili kupata taarifa kamili.